Wa sifatu salati alayhi, na sifa ya kumsalia mayit, kama alivyosema al-Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Tulisema kumsalia mayit jambo hilo kisheria tumelipata kwenye aya na hadithi. La tusalli ala ahadin minhum mata abada, hii ni aya. Sallu ala sahibikum, kwa yule aliyekufa na deni. Mtume akasemaje? Sallu ala sahibikum, msalieni mwenzenu. Hii ni dalili ya kumsalia mayit. Unaweza ukaulizwa unamswalia mayit umelitoa wapi? Unasema ilitoa kwenye aya ya Allah katika surati Tauba, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, usimswalie yeyote miongoni mwa wanafiki atakayekufa. Ina maana kwamba asiyekuwa mnafiki anaswaliwa. Hii ni dalili ya kumswalia mayit. Kadhalika hadith sallu ala sahibikum, mswalieni mwenzenu yule ambaye amekufa akiwa ana deni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akagoma kumswalia kwa sababu ya uzito wa suala la mtu kufa akiwa ameacha deni. Na hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari, sallu ala sahibikum, mswalieni jamaa yenu. Amepokea Imam Bukhari nambari 2297. Hapa sasa anataja Sheikh sifa ya kumswalia mayit, anasema wa sifatu salati alayhi, na sifa ya kumswalia mayit, an yukabbira, ni yeye mtu apige takbira, an yakuma fayukabbira, asimame. Na ndio maana wakasema baadhi ya ahlul ilm kusimama ni katika nguzo za kumswalia mayit. An yakuma, asimame, fayukabbira, kisha alete takbira ambao wanaita ahlul ilm takbiratu al-ihram, fayaqra'u al-Fatiha, kisha aisome suratul Fatiha. Kwa nini tusome suratul Fatiha? Kwa ushahidi kwamba Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma salla ala jinazatin, alisali sala jeneza, faqaraa bifatihati alkitab, akaisoma suratul Fatiha. Katika riwaya nyingine kwamba alidhihirisha ile al-Fatiha na akasoma sura nyingine baada ya al-Fatiha. Baada ya kumaliza akasema nimeyafanya haya litaalamu annaha sunna, ili muelewe kwamba kufanya jambo hili ni sunna. Yaani kudhihirisha baadhi ya wakati al-Fatiha wakaisikia maamuma kwa lengo la kuwajuza na kuwafundisha jambo hili ni sunna. Si wote ambao kwamba wakiswali wanajua taratibu za swala ya kumswalia maiti. Kwa baadhi ya wakati imam anadhihirisha, sio mdhihirisho mkubwa kama anaswalisha salatul maghrib, la, kuwasikilizisha baadhi ya watu. Tumeelewana? Tayib. Kadhalika imepokelewa hadithi ya Ummu Shariki al-Ansariya radiyallahu anha, anasema amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alituamrisha mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam an naqra ala aljinaza bifatihati alkitab. Ukiulizwa al-Fatiha kwenye sala ya jeneza umeitoa wapi? Dalili zake ni hizi. Ummu Shariki al-Ansariya radiyallahu anha anasema alituamuru mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam tusome kwenye sala ya jeneza bifatihati alkitab, tuisome suratul Fatiha. Hadithi hii ameipokea al-Imam Ibn Majah. Wa qala Ibn Hajar katika at-Talkhis fi isnadihi dha'fun yasir, kwenye isnadi yake hadithi hii kuna udhaifu mwepesi. Udhaifu mwepesi ni ule ambao kwamba unao uwezo wa kupata nguvu ukaunganika ikawa ni hadithun sahihun li ghairihi. Na aliposema Sheikh rahimahullah al-Imam Sa'di kwenye sifa ya kumsalia mait ameanza na al-Fatiha, akasema an yaquma fayukabbira fayaqra al-Fatiha. Ahlul ilm wanasema fihi, kwenye ibara yake hii kuna ishara ila adami mashru'iyyati du'a al-istiftahi, kuna ishara ya wazi kwamba hakuna hapa dua ya ufunguzi wa sala, kwamba baada ya takbira ya kwanza ya imamu kwenye swala ya jeneza mtu akajichanganya akaleta dua al-istiftah, Allahu akbar kabira walhamdulillahi katira subhanallahi bukratan wa asila, au akasema subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wala ilaha ghairuk. Wanasema fihi ishara, kuna ishara hapa ila adami mashru'iyyati du'a al-istiftahi, kwamba hakuna dua ya ufunguzi wa sala, wa huwa madhhabu Shafi'iyya wa ghairihim, na haya ndiyo madhehebu ya Mashafi'i na wasiokuwa wao, kwamba hakuna dua al-istiftahi kwenye swala ya jinaza. Na amesema al-Imam Abu Daud as-Sijistani kwenye masaili yake, sami'tu Ahmada suila, nilimsikia Ahmad bin Hanbal akiulizwa ani rajuli yastaftihu ala aljinaza, juu ya mtu ambaye akisali swala ya jeneza huleta istiftahi, ni nini hukumu ya mtu huyo? Kwamba kuna mtu akisali salatul jinaza anasema subhanaka allahumma mpaka mwisho wa hadithi katika dua al-istiftah. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah akasema ma sami'tu, hakuna nilichokisikia katika hadithi ambacho kinalizungumza hilo, yani hilo halipo, sijasikia hadithi inayosema katika dua, katika salatu ala aljinaza kuna masala ya dua al-istiftahi. Naam. Ya pili anasema thumma yukabbiru, kisha apige takbira, kisha alete takbira ambayo pia hii ni nguzo, takbira ya pili. Thumma yukabbiru, kisha alete takbira, wa yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kisha amsalie bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Yukabbiru, alete takbira, itakuwa takbira ya ngapi hii? Ya pili, at-takbiratu thania, ambayo ni ruknun, ni nguzo katika sala ya kumsalia mayit. Wa yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kisha amsalie mtume sallallahu alayhi wasallam, amsalie mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ile sala ambayo tunaijua maarufa, as-salatu al-ibrahimiyya, ambayo imekuja kwa sigha ambazo hazipungui saba. Amezitaja al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu gani? Sifatu salati nabii sallallahu alayhi wasallam. Hapa sisi tutasoma mbili. Hili la kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam tumelitoa wapi? Tumelitoa katika hadithi ya Abu Umama, annahu akhbarahu rajulun, ya kwamba Abu Umama alikhabarishwa na mmoja miongoni mwa masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Aliambiwaje? Anna sunnata fi salati ala aljinaza an yukabbira al-imam thumma yaqra'u al-fatiha thumma yaqra'u bi fatihati al-kitab ba'da at-takbirati al-ula sirran fi nafsihi thumma yusalli ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Haya maneno ya sahaba, anasema katika sunna, katika sala ya kumswalia mayit alete takbira imamu, takbira ya kwanza ya kuhirimia, kisha asome suratul Fatiha baada ya takbira hiyo ya kwanza, sirran fi nafsi, aisome suratul Fatiha kwa siri kwenye nafsi yake, kisha asali, thumma yusalli ala nabii, baada ya takbira ya pili amsalie mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tutamswalia mtume baada ya takbira ya pili, tutamswalia kwa ile sala ambayo imepokelewa as-salatu al-ibrahimia. Inasemaje? Ya kwanza, aina ya kwanza ya kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Ka'b ibn Ujra radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafunza masahaba, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hii ni sigha ya kwanza ya kumswalia mtume sasa. Kwa hiyo unaweza ukaileta hii au ukaileta sigha nyingine ambayo si wengi katika watu ambao wanaijua. Alipokea al-Imam al-Bukhari na Imamu Muslim kutoka katika hadith ya Abu Humaid as-Sa'idi radhiyallahu anhu annahum qalu, ya kwamba wao masahaba walisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, Kaifa nusalli alaik, vipi tunakusalia? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwajuza na kuwafundisha masahaba wake sigha ya sala ya kumsalia yeye, akasema qulu, semeni, Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi. Pia unaweza ukaileta hii baada ya takbira ya pili, Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim, mpaka hapo. Wabarik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kwa hiyo baada ya takbira ya pili, ima ulete ile uliyoizoea kwenye swala au uilete hii ambayo baadhi ya watu pia wanaileta kwenye swala na inafaa. Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim innaka, naam, kama barakta ala ali, kuna ali hapa, kama barakta ala ali, na katika sala kama sallaita ala ali Ibrahim. Naam. Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka katika hadithi ya Abu Humaid As-Sa'idi radhiyallahu ta'ala anhu. Hii ni dua, hii ni sala ambayo utaileta katika takbira baada ya takbira ya pili. Thumma yukabbiru, kisha ataleta takbira. Wayad'u lilmayit, baada ya takbira hiyo ambayo itakuwa ya ngapi? Takbira ya tatu. Wayad'u lilmayit, na atamuombea dua mayit. Hili la kumwombea dua mayit kwenye takbira ya tatu tumelitoa wapi? Ni hadithi ile ile ya Ummu Sharik, ya Ummu Sharik radhiyallahu ta'ala anha. Kadhalika hadithi ya Abu Umama amesema thumma yaqra bi fatihati alkitab sirra fi nafsihi thumma yusalli ala an-nabi, tumeliona hilo. Wa yukhlisu ad-du'a liljinaza fi at-takbirat ath-thalath. La tatu ni kumwombea yule mayit kwa ikhlas baada ya takbira ya tatu. Wa yukhlisu ad-du'a, na aifanye dua kwa ikhlas kumwombea ndugu yake mayit. Na katika hilo pia zimekuja hadithi nyingine. Fayaqul, aseme Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa shahidina wa ghaibina wa dhakarina wa unthana Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu fatawaffah ala al-iman. Maana yake Allahumma ighfir li hayyina, ewe Allah wasamehe walio hai miongoni mwetu, wa mayitina, na wafu wetu, wa saghirina, na wadogo wetu, wa kabirina, na wakubwa wetu waliobaligh, wa shahidina, na waliohudhuria hapa, wa ghaibina, na wale wetu ambao hawakuhudhuria, wa dhakarina, na wanaume wetu wote, wa unthana, na wanawake wetu wote. Allahumma, ewe Allah, man ahyaitahu minna, yeyote yule ambaye utampa uhai miongoni mwetu kuendelea kuishi, fa ahyihi ala alislam, basi mpe uhai huo katika Uislamu. Wa man tawaffaitahu, na yeyote utakayemfisha miongoni mwetu, fatawaffahu ala aliman, mfishe akiwa ni mu'min. Allahumma ighfir lahu, ewe Allah msamehe huyo, warhamhu, na umrehemu, waafihi, na umsamehe, waafu anhu, na umuafu, wa akrim nuzulah, na umkirimu mashukio yake, wawasi' mudkhalah, na umtanulie pale anapoingia, waghsilhu bilma, muoshe huyu Kutokamana na madhambi yake kwa maji, wathalji, na barafu, walbaradi. Barad maana yake ni ile wanaziita habul ghamam, Waarabu wanaita habu alghamam au habul muzni. Muzni ni nini? Mawingu. Ghamam mawingu. Habul ghamam ni ile mvua ya majimaji, wanaita kama vile mvua ya mawe, utaji mvua kubwa, hiyo wanaita barad. Kwa hiyo muoshe huyu kwa maji ya kawaida, muoshe kwa maji ya barafu, muoshe kwa maji ya mvua yale makubwa ambayo kwamba yanashuka. Na wakasema ahlul ilm, kwa nini ameomba Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu asafishwe kutokamana na madhambi yake kwa maji ya aina hii? Wakasema madhambi yana athari ya joto na ukali, na mwenye madhambi moyo wake huwa na harara ya yale madhambi. Kwa hiyo akimwomba Allah aisafishe ile harara na uvuke ambalo kwamba yuko nalo kwa sababu ya madhambi, basi hakuna ambacho kitasaidia kwa kiasi kikubwa zaidi ya maji mithili ya haya. Na wakasema tena mfano barafu, barafu ni nzuri likisafisha sehemu ambayo kwamba ina udhaifu, na udhaifu huo kwa sababu ya madhambi, basi barafu lile huifanya sehemu hiyo iwe na nguvu na iwe na nashati katika kuendea mambo ya taa. Hayo wamezungumza baadhi ya ahlul. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam sio peke yake katika dua ya kumwombea mayit, bali kadhalika katika dua ya istiftah, dua al-istiftah. Abu Huraira anamuuliza bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Bukhari na Muslim, ya Rasulullah, araaita sukutaka baina at-takbiri wal qiraa ma taqul? Qala aqul Allahumma ba'id baini wa baina khataayai kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib, Allahumma naqini min khataayai bilma'i wal-thalj wal-barad. Tumeelewana? Kwa hiyo imekuja almai wa thalj wal barad kwenye dua istiftah, kadhalika imekuja dua hii katika dua lilmayit. Wanaqihi min adh-dhunub, na umtakase huyu kutokamana na madhambi aliyoyafanya. Kama yunaqa thawbu al-abyad min ad-danas, kama inavyotakaswa nguo nyeupe iliyoingiliwa na madoa ikasafika kabisa ikawa safi, huoni athari ya doa. Mtakase huyu naye kwa madhambi yake, huyu ndugu yetu mayit. Allahumma, ewe Allah, la tahrimna ajra, usitunyime ujira wake huyu, wala taftinna ba'dahu, wala usitufitini baada ya kuondoka kwake. Isiwe kuondoka kwake huyu mtu ni fitna baina yetu, hatukai pamoja, tunazozana, tunapigana kwa kuondokewa na marehemu baba, kwa kuondokewa na marehemu mama, yule akataka lile, yule akataka lile. Usitufitini baada ya kuondoka kwake. Wala taftinna ba'dahu, wala usitufitini baada ya kuondoka kwake. Waghfir lana walahu, na utusamehe sisi na umsamehe yeye. Hii ni hadithi aliyopokea al-Imam Abu Daud na al-Imam Ibn Majah, na ameisahihisha al-Allamatu al-Albani rahimahullah ta'ala. Ama ile ya kwanza, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa shahidina wa ghaibina wa dhakarina wa unthana, mpaka mwisho wake. Mwisho wake ni wapi? Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu fatawaffahu ala al-iman. Hapo hadithi hiyo ameipokea al-Imam Abu Daud rahimahullah ta'ala na al-Imam Tirmidhi na al-Imam An-Nasa'i na al-Imam Ibn Majah, na ameisahihisha al-Allamatu Al-Albani rahimahullah ta'ala. Anaendelea Sheikh kusema rahimahullah ta'ala, wa in kana saghiran, wa in kana saghiran, na kama maiti atakuwa ni mtoto mdogo ambaye hajafikia baligh. Maiti kama atakuwa ni mtoto mdogo, lam yablugh, hajafikia baligh. Qala ba'da ad-du'a al-'am, atasema yule mwenye kusali, mwenye kumwombea dua mait, baada ya dua ya ujumla, akikusudia dua al-'am, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa shahidina wa ghaibina wa dhakarina wa unthana Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyi al-islam wa man tawaffaytahu fatawaffahu ala al-iman. Hii ndio dua naam. Kwa hiyo in kana saghiran, akiwa maiti ni mtoto mdogo, qala ba'da ad-du'a al-am, atasema, ataongezea kusema baada ya dua hiyo ya ujumla. Hiyo dua imemwingia maiti wa kike, imemwingia maiti wa kiume, mdogo, mkubwa, aliye hai, aliye mfu, ni dua naam, imewaingia wote. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kama aliyekufa mtoto mdogo, baada ya dua hiyo iliyokusanya wote, ataongezea Allahumma ij'alhu faratan liwalidayhi, ewe Allah mjalie mtoto huyu faratan, ni mtangulizi aliyewatangulia wazazi wake, ili wazazi wake wapate ujira. Mjalie huyu kuwa ni farata, mtangulizi aliyewatangulia wazazi wake, wazazi wake wapate ujira kwa mtoto huyu. Pamoja kwamba dua hii wanasema ahlul ilm hakuna nasi iliyokuja katika sunna juu ya kuithibitisha hii, yani kipande hiki Allahumma ij'alhu faratan liwalidayhi, inaendelea hii dua. Wanasema hadha dua lam yarid bihi nassun fi sunna, hakuna nasi iliyokuja katika hadith juu ya kukokoteza dua hii, lakini alulama, lakini wanawazuoni istahsanu dhalik, wameliona hilo si vibaya. Amesema al-Imam al-Bukhari wa qala al-Hasan, na amesema al-Hasan yani Hasan al-Basri katika matabi'in, yaqra'u ala tifli bi fatihati al-kitab, mtoto mdogo akiswaliwa baada ya kusoma suratul Fatiha, wayaqulu, na atasema Allahumma ij'alhu lana farata wa ajran wa salafa, ewe Allah mjalie huyu mtoto kwetu sisi kuwa ni mtangulizi ambaye ametutangulia na utupe ujira wake huyu, na awe ni salafi wetu, kama alivyokuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia binti yake nani? Zainab, ni'ma salafu Zainab au Ruqayya, ni'ma salafu ana lak. Hii anamwambia Fatima, ni'ma salafu ana lak, anamwambia Fatima. Na ile nyingine anamwambia ilhaqi bisalafina as-salih Uthman ibn Mad'un, nenda kakutane na wema wetu waliotutangulia kina Uthman ibn Mad'un. Mimi ni salafi wako ewe Fatima, nitakutangulia. Kwa hiyo ukisema kwamba Allahumma ja'alhu lana farata wa ajran wa salafa, mjalie huyu kuwa ni salafi wetu aliyetutangulia na tunafaa tupate ujira sisi kupitia yeye. Kwa hiyo hii ni istihsani ya baadhi ya ahlul ilm kama alivyosema al-Imam al-Bukhari, kwa kuchukulia kwamba dua kwa mayit kuna dua ambayo imekuja kutoka katika sharia, na kadhalika kuna dua ambayo mtu anaambiwa aombe chochote kumwombea yule mayit, amuombee chochote yule mayit, amuombee chochote. Kwa hiyo tukisema kwamba inakubalika kumwombea chochote, kwa kuwa Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia tukimwombea ndugu yetu tumtakasie kwenye maombi, tuwe na ikhlas kwenye yale maombi. Hapa tumeachiwa uhuru wa kumwombea ndugu yetu mema yale tuyatakayo. Kwa hiyo kadhalika tukikubali hilo, basi tukubali kwamba hii istihsani nayo ipo kwenye mahali yake. Tusikaambiwa kwamba nyinyi mbona mnakataa istihsani zetu za maulid, mnakataa istihsani zetu za talakini, mnakataa istihsani zetu za kadha wa kadha wa kadha. Tunawaambia istihsani hii ya dua kwa mayit, kumwombea yale yaliyokuwa mema mayit, tumeachiwa uhuru na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotuachia uhuru baada ya kumzika mayit, ametuambia istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbit. Hakukwambia muombee kwa maombezi haya, kasema tu ndugu yenu huyu muombeeni, muombeeni kwa Allah istighfar, kadhalika madha atathbit. Wewe unafanyaje? Unasema mwenyewe tu Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu. Hii ni istighfar, istaghfartu li akhi, Allahumma ighfir lahu, Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Haya ni yale ambayo kwamba ametueleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam tuyafanye. Kwa hiyo imma niendane na yale ambayo kwamba ameyasema yeye, au niendane na yale ambayo kwamba ametuachia kwa ujumla Muombeeni mayit mema. Tumeelewana vizuri? Sahihi. Anasema wa in kana saghiran, na kama maiti atakuwa ni mdogo, qala ba'da du'a ila am, atasema baada ya dua ya jumla, Allahumma ij'alhu faratan liwalidayhi wa dhukhra, mjalie huyu kuwa ni farat kwa wazazi wake, ni mtangulizi aliyewatangulia katika kheri na wapate ujira, wa dhukhra, na ni marejeo ya wazazi wake wawili watakapohitajia, wa shafi'an mujaba, na umjalie huyu awe ni shafii. Huyu mtoto tunayemswalia hapa mjalie awe ni shafi'an, muombezi atakayewaombea wazazi wake, mujaba, mwenye kukubaliwa maombi yake, kwa sababu wako katika maombezi ambao kwamba hayatokubaliwa maombezi yao. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina lahu, hakuna maombezi ambayo yataleta manufaa siku hiyo ila maombezi yale ambayo kwamba Allah ameyaidhinisha. Wala yashfa'una illa liman irtada, hawatamuombea yeyote ila aliyeridhiwa na Allah. Kwa hiyo mjalie huyu awe ni shafi'an mujaba, muombezi mwenye kukubaliwa maombi yake kwa wazazi wake. Kisha ikaendelea dua, Allahumma thaqil bihi mawazinahuma, Allahumma, ewe Allah, thaqil bihi mawazinahuma, yaingize uzito yale yatakayopimwa ya hawa wazazi kupitia huyu mtoto wao. Mawazin bimaana mawazinu al-a'mal, yafanye mazito matendo ya wazazi wao, ya wazazi wake. Allahumma, ewe Allah, thaqil bihi, yatie uzito kupitia mtoto huyu aliyewatangulia wazazi wake, yatie uzito yale matendo ya wazazi wake yatakapopimwa kwenye mizani, yawe mazito kupitia huyu mtoto wao. Huyu mtoto iwe ni sababu, ewe Allah, mtoto huyu iwe ni sababu ya uzito wa amali njema za wazazi wake siku ya Kiyama. Tumeelewana hapo? Allahumma thaqil bihi mawazinahuma wa a'zim bihi ujurahuma. Anasema wa a'zim bihi ujurahuma, na ujalie ujira wa wazazi wa wawili hawa kupitia huyu mtoto wao kuwa ujira wao ni mkubwa sana. Ujira wa wazazi wa huyu mtoto ukuze. Waj'alhu fi kafalati Ibrahim, na umjalie mtoto huyu awe katika malezi ya Nabiyullahi Ibrahim, awe miongoni mwa watakaolelewa na Ibrahimu alayhi salam. Na hili wamelisema kwa sababu imesihi hadith ya kwamba watoto wadogo watakaokufa katika watoto wa Waislamu watakuwa katika malezi ya Nabiullah Ibrahim. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari yake Isra na Mi'raj, alipopita kwa Ibrahimu al-Khalil akawaona watoto wengi wamemzunguka Ibrahim. Akaulizia yule ni nani, yule bwana mrefu pale ni nani? Akaambiwa yule ni Ibrahim, na hawa ni watoto wadogo wa Waislamu, kama ilivyokuja katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari nambari 747. Wa amma ar-rajulu at-tawilu, anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama yule bwana mrefu pale, alladhi fi ar-rawda, ambaye yupo kwenye rawda, fa innahu Ibrahimu alayhi salam, yule ni Ibrahim. Anaambiwa Jibril, anaambiwa Muhammad alayhi salatu wassalam na Jibril alayhi salam. Wa amma alwildanu alladhina hawlahu, ama wale watoto waliomzunguka, fa kullu mauludin mata ala alfitra, wale ni kila mtoto ambaye atakufa katika fitra ya Uislamu. Kwa hiyo tunamuomba Allah tabaraka wa taala, tunapomswalia huyu mtoto mdogo tunasema waj'alhu fi kafalati Ibrahim waqihi birahmatika adhab aljahim, na mkinge mtoto huyu kwa rahma zako ewe Allah kutokamana na adhabu ya jahim, adhabu ya moto wa jahannam. Mtu anaweza akauliza, kwani mtoto mdogo ataingia motoni mpaka tuombe dua hii, waqihi birahmatika adhab aljahim? Haya wanasema ahlul ilm Yamewekwa kwa sababu hakuna mmoja miongoni mwetu isipokuwa atapita juu ya jahannamu, atapita juu ya jahannam. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala tunamuomba ampitishe salama huyu mtoto kwenye jahannamu, kwa sababu njia ya kuelekea peponi iko juu ya mgongo wa jahannam, kama alivyosema Allah kwenye Qur'an suratu Maryam aya ya 71, wa in minkum illa wariduha, hakuna mmoja miongoni mwenu isipokuwa ataupita moto wa jahannam. Kana ala rabbika hatman maqdiya, hilo kwa Mola wako ni jambo la lazima alilolipitisha. Kwa hiyo itakuwa dua hii ya kumwombea huyu mtoto, tunamuomba Allah tabaraka taala ampitishe mahala hapa salama salmi. Anasema thumma yukabbiru, kisha atapiga takbira. Takbira ya ngapi itakuwa hiyo? Takbira ya nne pia ni nguzo katika nguzo za salatu ala aljinaza, na wametaja baadhi ya ahlul ilm ya kwamba nguzo za sala ya jeneza ya kwanza ni alqiyamu ma'a alqudra, kusimama pamoja na uwezo. Yani mtu awe ana uwezo wa kusimama, lazima asimame. Asiye na uwezo atakaa, kama vile swala ya faradhi. Uwezo wa kusimama unao, swali kwa kusimama. Huna uwezo huo, zinakuja taratibu nyingine, swali kwa kukaa, swali kwa kulala. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni alqiyamu ma'a alqudra, kusimama pamoja na uwezo. Nguzo ya pili ni at-takbirat, takbira zote zile, ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Nguzo nyingine ni al-Fatiha, kuisoma al-Fatiha. Nguzo nyingine ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nguzo nyingine ni dua, kumwombea yule mayit, ni nguzo. Nguzo nyingine ni kutoa salamu. Je, baada ya kutoa salamu, sababu takbira ya kwanza tunasoma suratu al-Fatiha, takbira ya pili as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam kwa aina yoyote miongoni mwa zile ambazo kwamba zimesihi. Ya mwisho tulioisoma hapa ambayo wengi hawajui, tunasemaje? Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hiyo ni baada ya takbira ngapi dua hiyo? Tayib, baada ya takbira ya pili as-salatu ala nabii kwa sigha yoyote ile, miongoni mwa hizo ni hii. Baada ya takbira ya tatu Allahu akbar, kinafuata nini? Ad-du'a lilmayit, kumwombea dua mayit. Tunatanguliza dua al-am, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa saghiri wa shahidina wa ghaibina wa dhakarina wa unthana, Allahumma man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-islam wa man abqaytahu faabqihi ala al-iman wa man ahyaytahu faahyihi. Na kwa nyingine wa man abqaytahu faabqihi. Naam. Na zinakuja nyingine Allahumma ighfir lahu warhamhu. Tayib. Baada ya dua ya mayit inayofuata ni assalam, assalamu alaykum wa rahmatullah. Je, baada ya kutoa salamu hii kuna uradi mwingine wowote? Wako waliosema katika ahlul ilm hakuna uradi, bali toa salam, mambo yamekwisha. Na wako waliosema baada ya salamu, salamu alaykum wa rahmatullah, sio baada ya salam, baada ya takbira ya nne ambayo ndiyo nini? Baada ya takbira ile inafuata nini? Salamu. Allahu akbar ya nne ya mwisho hiyo. Na baadhi ya watu utaona wanakaa kimya kidogo kabla ya kutoa salamu, wale wanaleta dhikri. Na kuna wengine Allahu akbar ya nne, salamu alaykum wa rahmatullah. Ndio hapa Sheikh anauliza, je, baada ya takbira ya nne kuna dhikri au ni salamu tu? Wako waliosema kuna dhikri, wako waliosema hakuna dhikri bali ni kutoa salamu. Na wale wanaosema kuna dhikri, dua gani ambayo kwamba italetwa? Wanasema ni ile dua Allahumma la tahrimna ajra wala taftinna ba'dahu, ewe Allah usitunyime ujira wa huyu mayit, yale uliotuahidi kutoka kwa mtume wako sallallahu alaihi wasallam Kwamba atakayehudhuria jeneza kumswalia atapata qirati, na akihudhuria swala mpaka mazishi atapata qirati mbili. Nini qirati mbili? Ni milima miwili ya thawabu. Mdogo katika miwili hiyo, mdogo katika miwili hiyo ni sawa na ule mlima wa Uhudi uliopo Madina. Riwaya nyingine ikasema milima yote miwili ukubwa wake ni sawa na mlima wa Uhudi. Ujira mkubwa, una thawabu kwa dakika 30 tu, milima miwili ya thawabu kwa dakika 30. Allahumma la tahrimna ajra, usitunyime ujira wake huyo, wala taftinna ba'dahu, wala usitufitini baada ya kuondoka kwake. Wako waliosema utayasema maneno haya, na wako waliosema utasema rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, kisha assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Ahlul ilm wanasema wal amru fi dhalika wasi', na jambo katika masala haya liko katika ukunjufu wake. Atakayeamua aseme maneno hayo aseme, atakayeona kwamba sisemi aache. Ndio maana wal amru fi dhalik wasi'. Hapa tunaona kwamba al-Imamu Sa'di rahimahullah ta'ala ametaja takbira ngapi katika swala hii? Ametaja takbira nne peke yake. Je, ni kweli kwamba swala ya mayit ni takbira nne peke yake au uwezekano wa kuziongeza upo? Ahlul ilmi wanasema ni vizuri tukawa na utaratibu wa kubadilisha badilisha, kama vile ambavyo tunabadilisha kwenye sigha za tashahudi na kwenye sigha za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika sigha za duaul istiftah au ad'iyatul istiftah, dua za ufunguzi wa swala. Ukija dhuhuri mathalan unasema Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, mpaka mwisho dua hii ya ufunguzi wa swala. Ukija alasiri una dua nyingine, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ukija al-asri una dua nyingine, subhanaka allahumma wa bihamdika tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Ukija al-isha una dua nyingine, mfano wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard, mpaka mwisho wake. Kwa hiyo kadhalika muda wa kuwa zimekuja sigha tofauti na namna tofauti za takbira, basi vizuri tuwe tunabadilisha badilisha. Mara tunamswalia maiti huyu kwa 4, mara tunamswalia maiti huyu kwa 5, mara tunamswalia maiti huyu kwa 9, hatuzidishi 9. Na imekuja katika hadithi kwamba tunampigia takbira 5 kwa ushahidi wa hadithi ya Abdurrahman ibn Abi Layla amesema, kana Zaid ibn Arqam, alikuwa sahaba Zaid mtoto wa Arqam radiyallahu anhu, yukabbiru ala janaizina, akileta takbira kwenye sala za jeneza zetu, arba'an, akiwaletea takbira 4 wale tunawasalia. Wa innahu kabbara ala janazatin khamsa, na yeye huyo huyo Zaid bin Arqam ambaye ni sahaba, liko jeneza fulani alililetea takbira 5. Fasaltuhu, nikamuuliza mbona leo umeleta 5? Faqala, akasema kana ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam yukabbiruha, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam pia akileta hii ya 5 katika baadhi ya sala zake kuwasalia mayit. Na hadithi amepokea al-Imamu Muslim nambari 957. Kadhalika imekuja riwaya ya kwamba ziko 6, ni hadithi ya sahaba Abdullah ibn Mughaffal radiyallahu anhu ya kwamba Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu salla ala Sahl ibn Hunayf, alimsalia sahaba mwenzake Sahl ibn Hunayf, fakabbara alayhi 6, katika sala ile akapiga takbira 6. Thumma iltafata ilaina, kisha akatugeukia baada ya sala, faqala, akatwambia innahu badriyun, huyu bwana ni mtu aliyehudhuria vita vya Badri. Kana kwamba anasema kwa heshima yake nimeona nimuongezee takbira ya 6. Na hadithi hii ameipokea al-Imam al-Baihaqi na al-Imam al-Hakim, na amesahihisha al-Allamatu al-Albani rahimahullah katika Ahkamul Janaiz. Kadhalika imepokelewa kwamba takbira 7, na hii ni hadithi ya Musa bin Abdullah bin Yazid ya kwamba Ali radhiyallahu anhu Salla ala Abi Qatada, alimsalia Abu Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu, fakabbara alayhi sab'a, akaleta takbira saba. Wa kana badriya, kadhalika huyu bwana alikuwa ni badriyun aliyehudhuria vita vya Badri. Pia amesahihisha al-Allamatu al-Albani rahimahullahu ta'ala. Kadhalika imepokelewa kwamba ni takbira 9 kwa ushahidi wa hadithi ya sahaba Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amara yauma Uhud bi Hamza fasujiya biburdatin, aliamrisha ile siku ya vita vya Uhud kwa Hamza bin Abdul Muttalib ami yake, akaviringishwa kwenye shuka. Thumma salla alayhi, kisha akamsalia. Fakabbara, akaleta takbira kwenye swala hiyo, 9 takbiratin, akaleta takbira 9 kwenye swala yake kumsalia Hamza radhiyallahu ta'ala anhu. Na hadithi amepokea, ameitaja al-Imam al-Tahawi katika Maani al-Athar, na ameihasanisha isnadi yake al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala katika Ahkamul Janaiz. Akasema bora ni hili. Ama tukisema tushike moja, basi bora zaidi ni kushika takbira 4 kwa wingi wa dalili na hadithi zilizokuja kwenye takbira 4, lakini yote yanafaa. Tumeelewana? Amesema hayo kwenye Ahkamu al-Janaiz rahimahullahu ta'ala. Tayeb, tunaendelea. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Kabla hivyo, baada ya kutoa salamu au kutoa salamu kwenye swala ya jeneza ni salamu mbili au ni salamu moja. Salamu moja inafaa kama ambavyo salamu mbili pia inafaa. Salamu moja ni nguzo, salamu ya pili ni sunna, kwa ushahidi wa hadithi wa Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema thalathu khilalin kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaf'aluhunna tarakahunna an-nas, mambo matatu alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiyafanya, ama watu leo hii wameyaacha. Ihdahunna, la kwanza katika hayo, at-taslimu ala al-janaza, kutoa salamu kwenye swala ya jeneza. Mithlu at-taslimi fi as-salah, mithili ya salamu katika sala. Ahlul ilm wanasema wataslimu fi salah taslimatani, na salamu katika sala ziko mbili, ya kulia na ya kushoto. Hadithi ameipokea al-Imam al-Baihaqi na ameihasanisha al-Imam al-Albani kuwa ni hadithun hasan fi ahkam al-janaiz, ukurasa wa 162. Aliendelea kusema al-Imam as-Sa'di katika kitabu chake, waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min muslimin, ma min rajulin muslimin yamut fayaqumu ala janazatihi 40 rajula la yushrikuna billahi shay'a illa shaffa'ahum Allahu fihi. Ma min rajulin muslimin yamut, hakuna mtu yeyote muislamu atakayekufa. Baada ya ilmu katika hii kalima ma min rajulin, wengine wanasema ametoka mwanamke, lakini wakasema alwasfu ghairu murad, wasifu haukusudiwi bali hukusudiwa Uislamu. Ma min rajulin, pia anaingia imraatin. Ma min rajulin muslimin yamut, hakuna yeyote atakayekufa akiwa ni Muislamu. Fayaqumu ala janazatihi, wakasimama kwenye mwili wake. Janaza kwa fatha ya jimu ni ule mwili wa marehemu, janaza. Ama jinaza ni jeneza lenyewe, jinaza bikasri aljim. Fayaqumu ala janazatihi, wakausimamia mwili wake kwa ajili ya sala. 40 rajula, watu 40, la yushrikuna billahi shay'a, ambao hawamshirikishi Allah kwa kitu chochote, illa shafa'ahumullahu fi, isipokuwa Allah tabaraka wa taala atayakubali maombezi yao kwa ndugu yao.
Watu 40, watu wa tauhidi na sunna. Ndio pale tulisema katika semina yetu ya Mwanza ya kwamba Muislamu anatakiwa aache wasia, na kwa kuwa kipindi hiki ni kipindi ambacho kimekithiri bid'a na watu kuipinga sunna, wazee wetu baadhi yao wako hivyo na wasimamizi wetu baadhi yao wako hivyo, huenda wakakusimamia katika mazingira ambayo kwamba yanakhalifu sunna. Basi acha wasia kwamba maiti yangu isimamiwe na akina fulani, wao ndio wasimamie mazishi yangu mwanzo mpaka mwisho. Si vibaya ndugu zangu na jamaa wakasaidiana nao, lakini hawa ndio wawe vinara, ili asije akakusalia mtu wa bid'a, ili asije akakusalia imamu mshirikina, asije akakusalia imamu mpiga ramli, asije akakusalia imamu mtengeneza hirizi, asije akakusalia imamu mtengeneza matalasimu. Kwa ushahidi wa hii hadithi, 40 rajula, watu 40, la yushrikuna billahi shay'a. Angalia hiyo nakira ilivyokuja, hawamshirikishi Allah kwa kitu chochote kile, hawana ushirikina wa maneno. Katika ushirikina wa maneno ni kuapa kwa asiyekuwa Allah, haki ya Mungu na mtume, hii ni shirki kwenye kiapo. Mama yangu vile sikwenda, hiki ni kiapo, ni shirki kwenye kiapo. Mama yangu ni mfanye mke, au baba yangu ni mfanye mume, au sijui zindiko la hapa, shirki katika maneno. Kwa hiyo utakuta imamu huyu, lakini maneno haya nayo yeye labda anajua ushirikina ni tunguri, ni ramli, ni kadha, maneno hajui kama kuna shirki. Kwa hiyo usitoa wasia, na ikibidi andika, peleka kwenye serikali za mtaa nakala, peleka kituo cha polisi nakala kwa mjomba wako, unamwona kwamba ana matatizo, mpe nakala kwamba hawa ndio wasimamie mazishi yangu ikitokea nimekufa, na natoa usia kwamba nizikwe pale pale nitakapokufa, nisisafirishwe, siko radhi. Na mfano wa masala kama hayo, kwa sababu ya jamii yetu ambayo kama imetuzunguka inayo mambo haya ambayo yanakhalif sharia. Kwa hiyo hadithi hii ambayo ameiweka Sheikh rahimahullah ta'ala, ma min rajulin muslimin, hakuna mtu yoyote muislamu awe wa kike awe wa kiume, yamutu, atakayekufa, fayaqumu ala janazatihi, wakasimama kwenye mwili wake 40 rajula, watu 40 kwa lengo la kumsalia, la yushrikuna billahi shay'a, ambao hawamshirikishi Allah kwa chochote kile, si maneno wala hawana shirki ya itikadi kwenye nyoyo zao, kadhalika wala hawana matendo ya ushirikina, illa shafa'ahum Allahu fi, isipokuwa Allah tabarak wa taala atawakubalia maombezi yao kwa ndugu yao. Rawahu Muslim, hadithi imepokea Imam Muslim. Ahlul ilm wanasema hii hadithi inahimiza juu ya wingi wa watu ambao wanatakikana katika kumswalia mait kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, wingi wa watu katika kumswalia mait ni sababu ya maghfiratu dhanb, kusamehewa huyu maiti madhambi, kwa ushahidi wa hadithi aliyopokea al-Imamu Ibn Majah na amesahihisha al-Imam al-Albani rahimahullah ta'ala, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salla alayhi mi'atun min almuslimin ghufira lah, yeyote atakayeswaliwa na Waislamu 100 atasamehewa huyo madhambi yake. Ya pili, ili wamuombee shafaa huyu ndugu yao, kama ilivyokuja katika hadithi ya Aisha, ma min mayitin, hakuna maiti yeyote, tusalli alayhi ummatun min almuslimin, atakayeswaliwa na umma miongoni mwa Waislamu, yablughuna mi'ata, wanaofikia hawa watu 100, kulluhum yashfa'una lah, wote hawa wamesimama wanamuombea, illa shufi'u fi, isipokuwa yatakubaliwa maombezi yao kwao, kwake yatakubaliwa maombezi yao kwa ndugu yao. Amepokea Imam Muslim. Kwa hiyo wingi wa watu pia kwenye sala unazingatiwa na unakusudiwa. Bahati mbaya leo hii katika mambo ambayo kwamba yanastaajabisha, utaona watu wengi wamekwenda kwenye msiba, lakini ikifika wakati wa kumswalia mait hawasimami katika wao isipokuwa ni robo moja au ni theluthi moja.
Kana kwamba ni wanawake ambao kwamba wana udhuru, wako kwenye ada zao na siku zao. Wengi wa watu wamesimama wanasubiri swala iishe, wanakuja mbio pale kana kwamba wao wameambiwa tumewakodisha kwa ajili ya maguvu yenu kubeba jeneza. Wanamkosesha mangapi maiti? Lakini si maiti tu kwamba wanamkosesha, wao wamejikosesha mangapi? Kuna milima miwili ya thawabu. Kwa hiyo nini ambacho kwamba kinawapelekea watu kuyafanya haya? Ni uchache wa imani yao, au ni kuridhia kwa thawabu nyingi walizokuwa nazo, au kumdhania maiti huyu dhana njema kwamba tumemsalia hatukumsalia huyu wa peponi. Utakuja kugundua kwamba yanawapelekea wakayafanya haya ni kuto kujua yanayosemwa kwenye swala ya kumswalia maiti. Wengi wao hawajui. Lakini kikubwa pia kingine ni kwamba wengi wanaowaona wamekaa katika hali hiyo, swala za dhuhuri na alasiri na kwa ujumla swala za faradhi hawaziswali. Ndio hawa ambao kama utakuta wanasimama huko. Waila haiyumkiniki unaswali swala tano kabla ya swala ya jeneza, labda ilikuwa salatu dhuhur au ilikuwa salatu al-asri, umetoka msikitini, watu wamekwenda pale kumswalia maiti. Kipi ambacho kama kinakukwaza usimswalie maiti? Hakuna zaidi kwamba hawa watu hawasali, na wengi wao wanatoa udhuru kwamba nguo zao haziko tahara, haziko kadha, haziko kadha, shubha na maneno ambayo kwamba hayana kima katika sharia. Hadithi tumeisoma, man shahida aljanaza, atakayehudhuria jeneza mpaka likasaliwa atapata qirat. Kwa hiyo katika hii hadithi kuna mahimizo watu wawasalie maiti, kadhalika kuna mahimizo watu wasindikize jeneza, kadhalika kuna mahimizo kwenye hadithi hii watu washiriki kwenda kumzika ndugu yao. Na thawabu za kumsalia qirati moja katika ujira. Qirati moja ni mithili ya jabali kubwa mfano wa Uhud, kama ilivyokuja katika hadithi. Kadhalika kumsindikiza na kushiriki mpaka akizikwa yule maiti, kuna qirati nyingine. Kwa hiyo kuna kuwa na qirati mbili. Kadhalika si hayo tu kwamba wewe unapata sababu hizo, bali kadhalika kumswalia mait ni kumfanyia wema ndugu yako mait, bidu'a lahu, kwa kumwombea dua, washafaa fih, na kumwombea maombezi kwa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika na kusimamia haki ya ndugu yako Muislamu. Kadhalika hilo linapelekea wewe uwe umeridhiwa na mawalii wa yule maiti, kwamba wakikuona umeshiriki kumswalia ndugu yao, wamekuona unashiriki kumsindikiza, wamekuona umeshiriki kumzika, wale ndugu wafiwa wanakuwa na radhi na wewe pia, na wanakuwa na mahaba na wewe pia. Kwa hiyo kuna maslahi mengi ambayo kwamba hupatikana katika masala hayo. Kwa jumla ametaja Sheikh Al-Balihi au Al-Bulayhi katika taaliki yake ala Zad nguzo za kusalia jeneza kwamba ni nguzo saba. Nguzo za swala ya jeneza ni nguzo saba. Ya kwanza alqiyamu ma'al qudra, kusimama pamoja na uwezo. Yani awe anasimama mtu akiwa anao uwezo huo wa kusimama, hana ugonjwa, hana ulemavu, hana kadha. Ya pili at-takbiratu al-arba'a, ni lazima zipatikane takbira nne. La tatu qira'atu al-Fatiha, kuisoma suratul Fatiha. Nguzo ya nne as-salatu ala an-nabi, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile tashahud al-akhiri fi salah, kama vile tahiyatu ya mwisho kwenye sala. Ya tano ad-du'a lilmayit, kumwombea dua yule mayit. La sita as-salamu, ni kutoa salamu, na inatosha salamu moja, na wala hakuna ubaya ukizifanya zikawa mbili. Nguzo ya saba at-tartibu liarkaniha, ulete mpangilio kwenye hizo nguzo. Uanze al-Fatiha, kisha ije sala kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ije dua ya kumwombea mayit, kisha ije salamu. Kadhalika hili la kumsalia mayit kuna shuruti zake ambazo zinafungamana na yule mayit mwenyewe. Shuruti hizo ambazo zinafungamana na yule mayit ziko nne. Ya kwanza an yakuna muslima, awe maiti huyo ni Muislamu. Ya pili tathiru almayit bilghusli au tayammum, bilghasli au tayammum, kumtaharisha Maiti kwa kumuosha au kama imeshindikana kumuosha kumtayamamisha, tukamtayamamisha kwa atayammumi, tayammam. Sharti ya tatu, huduru almayit baina yaday almusalli, ahudhurishwe mayit mbele ya wanaoswali. Sharti ya nne, alla yakuna shahidu ma'raka, asiwe maiti huyo ni shahidi wa vitani, ameuawa kwenye vita. Aliyeuawa kwenye vita huyu shahidi haswaliwi, aliyeuawa katika vita haswaliwi. Hizo ni sharti nne ambazo zinafungamana na yule maiti mwenyewe, na kuna shuruti ambazo zinafungamana na mwenye kuswali, kumswalia maiti. Sharti ambazo hufungamana na mswaliji ziko sharti saba. Ya kwanza, an yakuna muslima, awe muislamu. Ya pili, an yakuna mukallafa, awe ni mtu mukallaf ambaye anakalifishwa na sharia, tayari ameingia kwenye umri wa takalifu. Sala kwake yeye ni wajib, haji kwake yeye ni wajib, saumu kwake yeye ni wajib, kwa maana baligh aqil, aliyebaligh aliye na akili katika Uislamu. Ya tatu katika shurut, an yakuna mutatahiran, awe amejitaharisha, ana tahara. Ya nne, an-niyya, awe na nia, aliendee jambo kwa nia, na hakuna nia ya kutamka, bali ni nia kwenye moyo wake kwamba hii ni swala kwa mayit. Ya tano, istiqbalu alqibla, aelekee qibla. La sita, saturu al-awra, ajistiri utupu wake asiwe uchi. La saba na la mwisho, ijtinabu najasa min thawbi almusalli wa badanihi wa buq'atihi, ajiepushe na najis kwenye nguo zake huyu mwenye kusali, na mwili wake usiwe na najisi, na ile sehemu anayosalia isiwe ni sehemu najis. Ama ambayo yamesuniwa kwenye swala ya jeneza ni mambo 11. Mambo ya sunna ni mambo 11 ambayo ameyataja ahlul ilm. La kwanza, fi'lu salati jamaa, kuisali hii swala kwa jamaa. La pili, alla tanqusa sufuf an thalatha, safu zisipungue pungufu ya tatu, safu zisiwe pungufu ya tatu, hata kama watu watakuwa ni wachache, tutawagawagawa watengeneze safu tatu. La tatu, an yaqifa al-imamu wal-munfarid, asimame imamu na mwenye kusali peke yake, inda sadri adh-dhakar, usawa wa kifua cha maiti wa kiume, wa wasatil untha, na katikati ya mwili wa marehemu wa kike, na katikati asimame katikati ya mwili wa maiti wa kike. La nne katika sunna, ataawudhu qabla qira'ati al-Fatiha, ni kusoma a'udhu kabla ya kusoma suratul Fatiha. Wa amma al-istiftahu, ama dua ya ufunguzi wa sala, falaysa bimashru'in, hilo si jambo la kisheria. La tano, an yusirra al-musalli bilqira'ati walau layla, yule mwenye kumswalia mayit asirishe kisomo chake, asidhihirishe hata kama anaswalia nyakati za usiku. Kadhalika dua, aisirishe dua, asidhihirishe. La sita, hakuna ubaya an yazida al-imamu wal-ma'mum, azidishe imamu na maamuma kwenye salamu wa rahmatullah, baada ya kauli yao kusema assalamu alaykum, aseme assalamu alaykum wa rahmatullah, hakuna ubaya akizidisha. La saba, rafu al-yadaini ma'a kulli takbira, kuinua mikono miwili pamoja na kila takbira. Takbira ya kwanza umeinua mikono, ya pili na ya tatu. Katika hilo kuna kuwaiga masahaba. La nane, an yadaa yaminahu ala shimali, au weke mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto. La tisa, wuqufu al-imam ba'da salam hatta turfa al-janaza, asimame imamu baada ya kutoa salam mpaka jeneza liinuliwe. Ama katika hili nafikiri al-Imamu al-Albani kuna mazungumzo ambayo kwamba amezungumza juu ya hili. La kumi, du'a al-musalli li nafsihi wa liwalidayhi wa lilmuslimin, mwenye kusali ajiombee yeye mwenyewe na awaombee wazazi wake wawili na awaombee Waislamu. Tukisema kwamba dua ya mait ni yoyote ambayo kwamba tutamuombea, basi hakuna ubaya na wewe mwenyewe ukajiombea na wazazi wako na Waislamu kwa ujumla. Ama tukibaki katika yale ambayo ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zile dua, tutaziweka kama vile zilivyo. La 11 na la mwisho, an yaqifa almusalli ba'da takbirati ar-rabi'a qalilan thumma yusallim, mwenye kusali Anatakiwa asimame kidogo baada ya takbira ya nne kabla ya kutoa salamu, kisha ndiye atoe salamu, kwa sababu wapo ambao kwamba wanaendelea na kuleta zile adhkari, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, au allahumma la tahrimna ajra wala taftinna ba'dahu, kama tulivyoona hapo mwanzo. Naam, nimepewa karatasi kwamba dakika zimekwisha kwa kuingia nyakati za sala, na baada ya kujamaliza haya, Abu Sumaya, unatoa hukumu gani? Badala haraka haraka.
Malize sasa
Tayib,
Tunakuishia ndio hapo.
anasema waqala man shahida aljinaza, hii tumeshaitolea maelezo. Wanaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yujassasa al-qabru, na amekataza bwana mtume sallallahu alayhi wasallam an yujassasa al-qabru, kaburi lisitiwe jasi. Kule kwetu tunaita jasi. Jasi kule kwetu kipindi kile tunasoma kwenye katatib madaris za mtaani, tulikuwa tukiwa kwenye sura hizo mwanzo mwanzo kwenye kaida alifu au aiu au alla balla au abu tauthi, tunakuwa na mbao zetu zinakuwa nyeusi. Tunakwenda sehemu kuna mawe makubwa, tunayagonga gonga yale mawe, yanatoa unga. Ule unga tunautia kwenye maji, tunapaka zile mbao, tunazianika juani zile mbao, zinakauka zinakuwa nyeupe safi. Halafu tunachukua sufuria, tunatoa masinzi yake yale, tunatengeneza wino. Kwa tunachukua mijiti, tunaandikia alifu kwenye ule ubao wenye jasi jeupe. Unasoma hivyo, utaendelea nao ubao wako huo kwa mwalimu mpaka utakapo umemaliza. Unakwenda kufuta na umwaga maji, unatengeneza jasi jingine, unaliweka kwenye ile mbao, unaingia sura nyingine, unaweka pale, unaandika, ambayo inakusaidia kuelewa herufi, kadhalika inakusaidia kwenye uandishi, kutengeneza hati. Lile ni jasi. Kwa hiyo kuchukuliwa lile jasi kupakwa kwenye makaburi, unaweza ukasema chokaa kwa leo hii. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam makaburi kupakwa machokaa, ndio rangi waliokuwa nayo kipindi kile. Hawakuwa na rangi za sio coral pencil, kitu gani hizi hawakuwa nazo. Kwa hiyo lao zingekuwepo pia angesema haramu rangi hizi kupakwa kwenye makaburi, au rangi kwa ujumla wake. Na sababu ya katazo hili wanasema ahlul ilm, hata la yu'azzama wa yu'bad, ili mwenye kaburi hili watu wasije wakamtukuza wakaja wakamwabudu kinyume na Allah, kwa sababu kaburi hili peke yake kupakwa rangi, mengine yakawa yameachwa. Jambo hili linapelekea watu waone kwamba huyu aliyefanyiwa haya ana ziada ya manzila na daraja. Kwa hiyo mwishowe huenda wakaja wakaomba kwenye kaburi hili. Kwa hiyo kwa ujumla Rasul alayhi salatu wassalam amekataza suala la kupakwa rangi makaburi au kutiwa jasi kaburi au kutiwa chokaa kaburi. Wa an yuq'ada alayhi, na amekataza kadhalika suala la watu kukaa juu ya makaburi. Bali leo hii ukienda makaburini utakuta watu sio kwamba wamekaa wameweka makalio yao, wanakanyaga kwa miguu yao yenye viatu vyao. Amekataza haya mambo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akatoa kwenye hadithi nyingine makemeo makali kabisa, akasema la an yajlisa ahadukum ala jamratin, tendo la mmoja wenu kulikalia kaa la moto, fataharika thiyabahu, likamuunguza nguo zake, fatakhlusa ila jildi, likapenya hilo kaa la moto ambalo limechoma nguo yake, likamwingia kwenye ngozi yake, likamchoma ngozi yake, khairul lahu, ni bora mtu ayafanye hayo, min an yaquda ala qabrin, kuliko yeye kukaa juu ya kaburi. Nenda jikoni, kuna moto, kaa, moto ukuunguze nguo na ukuchome ngozi yako, bora kuliko kukaa juu ya kaburi. Vipi ambaye anasimama kwa miguu yake ambayo ina viatu vichafu, vina najisi, vina kadha? Yote haya hayafai. Na hadithi amepokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala.
Wa ayubna alayhi, anasema wa ayubna alayhi, na amekataza yasijengewe makaburi au lisijengewe kaburi juu yake, lisijengewe kwa chochote kile, marumaru, tiles au matofali au vikibanda au kadha au chumba au kadha. Yote haya amekataza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ni njia inayopelekea watu kuja kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Na katika njia kubwa ambazo zinawavuta watu kwenye ushirikina ni masala ya makaburi kujengewa. Ndio maana akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi muttafaqun alayhi, laana Allahu liyahuda wan nasara, laana ya Allah iwashukie Mayahudi na Wakristo, wameyafanya makaburi ya manabii wao kuwa ni nyumba za ibada, wanajenga na wanatekeleza ibada zao mahala hapo, wakayajalia makaburi kuwa ni sawa na nyumba za ibada. Allah awalani watu hawa kwa kuyajengea makaburi ambayo hayapasi kujengewa. Umeelewana hapo? Tayib, rawahu Muslim. Na Abul Hayyaj al-Asadi rahimahullahu, tabi'ina huyu, alisema kuambia wenzake, qala li Ali ibn Abi Talib, aliniambia mimi Ali ibn Abi Talib siku moja, ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah, je, Abul Hayyaji nisikutume wewe katika yale ambayo aliwahi kunituma nayo mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, alla tad'a timthalan illa tamastahu, ya kwamba usione sanamu lolote isipokuwa uliharibu haribu, wala qabra, wala usione kaburi lolote mushrifa ambalo limeinuka kaburi hilo kwa jengo au kwa mchanga uliozidishwa, illa sawaitahu, isipokuwa ulisawazishe libaki sawa. Usione kaburi limejengewa, vunja. Usione kaburi limeinuliwa kwa mchanga usio kwa mchanga uliotoka kwenye kaburi, watu wakaja na mchanga mwingine mpya wakauweka juu ya mchanga wa kaburi, sawazisha kaburi libaki vile ambavyo kwamba inatakiwa. Anaendelea kusema Sheikh rahimahullah ta'ala, wa kana idha faragha min dafni almayit waqafa alayhi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimaliza kumzika mayit, waqafa alayhi, anakaa sehemu ile ya kaburi, sio juu ya kaburi, pembeni mwa kaburi, baada ya kumalizwa kuzikwa yule mayit. Hii ndiyo sunna fi'liya. Baada ya kuzika, sunna inayofuata unakaa kwenye kaburi kwa lengo la kumwombea dua yule mayit, au kama kuna sehemu ya kutoa nasiha kidogo, na isiwe ni ada endelevu. Sunna ni kuchutama, watu wachutame, wakae kitako chini ikiwezekana, wao pamoja na yule ambaye kwamba atawafikishia. Hatakiwi asimame huyu anayetoa waadhi kama khatibu siku ya Ijumaa. Haya ameyasema Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Bali wote wako kitako chini, wanaambizana, wanakumbushana, jamani, ndugu yetu kafika kwenye marhala haya, hii ndiyo mwisho wa dunia, hii ndiyo kadha wa kadha wa kadha, watu wakumbushwe akhira. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimaliza kumzika mait anakaa chini kitako. Waqala, na alikuwa akisema kuambia masahaba katika mazingira hayo, istaghfiru li akhikum, muombeeni msamaha ndugu yenu, wasalu au wasalu lahu tathbit, na mumuombee kwa Allah tathbiti, yani Allah amthibitishe. Hii ni sunna ya maneno. Kuna sunna ya matendo ni kukaa, kuna sunna ya maneno ni haya ambayo kwamba ametuambia istaghfiru li akhikum. Kwa hiyo kuna sunna tatu. Sunna ya kwanza alistighfaru lilmayit, kumwombea maghfira mayit kwa kusema Allahumma ighfir lahu. Kadhalika sunna ya pili addu'a lahu bithabat ala alhaq walijaba bisawab, kumwombea dua Allah amthibitishe kwenye haki na ajibu majibu ya sawasawa pale atakapoulizwa. Sunna ya tatu ithbatu suali alqabri an rabbi ta'ala, athibitishwe kutokamana na maswali ya kaburini pale atakapoulizwa kuhusiana na Mola wake, atakapoulizwa kuhusiana na mtume wake, atakapoulizwa kuhusiana na dini. Anasema rahimahullah ta'ala, rawahu Abu Daud wa sahahahu wal Hakim, amepokea al-Imam Abu Daud na amesahihisha, kadhalika amesahihisha al-Allamatu al-Albani rahimahullah ta'ala. Anaendelea kusema wayustahabu ta'ziyatu al-musabi bil mayit, na ni sunna Kumfanyia ta'zia yule aliyesubiwa na maiti huyo aliyeondokewa na ndugu yake, ni sunna kumliwaza, kumpa maneno ya tanzia, ni sunna kuyafanya hayo. Wabaka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya hapo, ta'zia hii ya kumpa aliyefiwa maneno ya kumfariji ni jambo la kisharia kwa mambo makuu matatu. La kwanza, ad-du'a lilmayit lihajatihi ila dhalik. Ukikutana na wafiwa, kwanza umuombee dua mayit, kwa kuwa mayit anahitajia hilo zaidi. La pili ni kuwaliwaza watu wa mayit kwa kuwapa takhfifu ya maneno. Hii ni kazi ya Allah, Allah mrehemu ndugu yetu, alikuwa ni mtu mzuri, Allah awatulize nyoyo zenu, Allah awape malipo makubwa, ahsana Allahu azaakum, na mfano lugha kama hiyo. Lakini la tatu, al-i'tibaru bil maut, ni wewe pia ukiwapa wenzako tanzia au ta'zia uzingatie kwamba kuna kifo na ukiandalie. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadith, man azza akhahu almu'min, yeyote ambaye atampa ta'zia ndugu yake Muislamu kwa kumliwaza kwa maneno baada ya msiba uliomsibu, kasahu Allahu hullatan khadra, siku ya kiyama mtu huyu atavikwa na Allah vazi pambo lenye rangi ya kijani, yuhabbar biha yauma alqiyama, watu watamfanyia ghibta, watamuonea wivu watu siku ya kiyama kwa hilo pambo atakalopambwa na Allah kwa natija ya kumpa ndugu yake Muislam aliyepatwa na msiba taazia. Watu watatamani wawe kama yeye siku ya kiyama. Qila, wakasema masahaba, ya Rasulullah, ni nini maana ya yuhabbar? Akasema yughbat, watu watamuonea wivu, yani wivu ule wa kisharia. Na katika maneno ya kumpa taazia ndugu yako unamwambia inna lillahi ma akhadha, hakika ni cha Allah alichokichukua, walillahi ma a'ta, na ni chake alichokitoa, wa kullu shay'in indahu ila ajalin musamma, na kila kitu kwake yeye kina muda maalumu. Faltasbir, basi kuwa na subra ndugu yangu, waltahtasib, na taraji malipo na thawabu kutoka kwa Allah. Hii ni lugha ya ta'zia katika alfadhi nyingine zilizokuja. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, amepokea al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Na miongoni mwa ta'zia ni kumwambia mfiwa, Allahumma ighfir li hadha al-mayit, ewe Allah msamehe maiti wetu huyu, warfa darajatahu fil mahdiyin, wakhlufhu fi aqibihi fil ghabirin, waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin, wafsah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi. Yakfi? طيب، دقيقة دقيقة بلا شرح. Anasema rahimahullah, wabaka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala al-mayit, na aliwahi kulia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya mayit. Waqala, na akasema alipoulizwa, innaha rahma, hakika kulia huku ni rahma ya Allah tabaraka wa taala aliyoiweka katika nyoyo za awapendao katika waja wake. Alipokufa mtoto wa binti yake, akaletwa taarifa kwamba yule mtoto amefariki, akalia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika alilia alipokufa kijana wake Ibrahim alayhi salam, akasema maneno akiwa analia, tadma'u al-ainu, hakika macho hutoa machozi, wayahzanu alqalbu, na moyo huhuzunika, wala naqulu illa ma yurdi rabbana, na wala hatuyasemi kwa misiba kama hii na mengineyo ila yale maneno ambayo yanamridhisha Mola wetu. Wallahi ya Ibrahim, wallahi ewe kijana Ibrahim, inna bika la mahzunun, hakika sisi kwako wewe tumejawa na huzuni. Hadithi amepokea Imam Bukhari na Muslim. Kwa hiyo ana kwamba ameweka sehemu hii kujulisha kwamba kulia kwenye mai kwenye msiba si jambo ambalo kwamba ni la haramu, muda wa kuwa machozi yanakutoka tu yenyewe pasina kulia kwa kutoa sauti na kuomboleza na kusema maneno kadha wa kadha wa kadha, hayo ni haramu. Maa annahu la'ana an-naihata walmustamti'a, pamoja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi amemlani mwanamke anayelia kwa sauti na yule mwanamke ambaye kwamba anamsikiliza mwenye kulia akiwa ameridhia jambo hilo, au anamsikiliza anayelia na uwezo wa kumkemea anao, lakini hakufanya hivyo, hawa wamelaaniwa. Walmustami'a, naam. Waqala, na alisema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, zuru alqubura, yafanyeni ziara makaburi, fa innaha tudhakiru bil akhirah, kwani ziara za kuzuru makaburi zinakukumbusheni akhira. Rawahu Muslim. Wayambaghi liman zaraha an yaqul, na itampasa atakayezuru makaburi awaambie watu wa makaburini hapo, Assalamu alaykum ahla dari qaumin mu'minin, amani ya Allah iwe juu yenu enyi watu wa makazi haya, watu waumini. Wa inna insha Allah bikum lahiqun, na sisi apendapo Allah tutaungana nanyi. Wa yarhamu Allahu almustaqdimina minkum walmustaakhirin, Allah awarehemu waliotangulia miongoni mwenu na waliokuja nyuma yao. Nas'alullah lana wa lakum alafiya, tunamuomba Allah atuafu sisi na awafu nyinyi. Allahumma la tahrimna ajrahum, ewe Allah usitunyime ujira wao, wala taftinna ba'dahum, wala usitufitini baada yao, waghfir lana walahum, na utusamehe sisi na wao. Nas'alullah lana wa lakum alafiya, tunamuomba Allah atuafu sisi na awaafu nyinyi. Wa ayu qurbatin fa'alaha, na chochote atakachokitoa mtu, wajaala thawabaha lihayyin au mayit, na akajalia thawabu za kile alichokitoa zimwendee aliyekuwa hai fulani au maiti fulani, muslimin, muda wa kuwa ni Muislamu, nafaahu dhalik, hilo litamnufaisha. Na katika hili kuna maelezo mengi, lakini ambacho kitamnufaisha mayit katika kumzawadia thawabu ni mayit mama mzazi au mayit baba mzazi, ni mayit baba mzazi au mayit mama mzazi kutoka kwa mtoto wao, kwa sababu ya ile aya wa laysa lilinsani illa ma saa, na kwamba hatokipata mtu ila alichokichuma kwa mikono yake, kwa machumo yake. Mtoto huyu wanasema ahlul ilmi ni chumo la baba, ni chumo la mama. Kwa hiyo atakachokitoa mtoto kumzawadia thawabu baba marehemu au mama marehemu kitamfikia. Ama kumzawadia mjomba, shangazi, binamu, hili kuna khilafu, lakini kauli yenye nguvu ni mtoto kumzawadia baba yake na kumzawadia mama yake. Wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin. Maelezo yalikuwa ni mengi, tusingemaliza na wakati haukuturuhusu. Walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.